Haleluya. Lakini tukaangalia mambo kadha wa kadha. Sasa moja kati ya kitu ambacho nilisema uzingatie sana unaposoma kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 20 na kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 35. Nilikwambia uzingatie mambo ya unabii dhidi ya Israeli, lakini pia watakaobaki wakati wa dhiki kuu ni akina nani? Ni nani na nani watakaobaki wakati wa dhiki kuu? Andika, watakaobaki wakati wa dhiki kuu ni akina nani? Nataka leo tutembee humo. Ni nani na nani watakaobaki wakati wa dhiki kuu? Ni nani na nani watakaokuwa wamebaki wakati wa dhiki kuu? Kundi kubwa ambalo litabaki, ambalo wanaitwa wateule, ili kundi ni Israeli. Israeli wale ambao hawatakuwa wamemwamini Yesu mpaka kurudi kwake, hawa ndio wanaitwa wateule ambao watabaki. Sasa andika pamoja nami huu mstari, kitabu cha Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Nataka nikuoneshe namna ambavyo wana wa Israeli kwa nini wanaonekana kwamba watabaki. Twende kwenye maandiko. Kitabu cha Mathayo ngapi nimesema? Kwa sauti siwasikii. 23 mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Neno la Bwana linasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa, lakini hamkutaka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38 anasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana ninawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kuna mama zangu wamekaa kama wanapiga picha. Mmeandika hata andiko kweli? Eh? Yes, kitabu cha Mathayo sura ya 23 kuanzia mstari wa 37 mpaka 39. Narudia kusoma. Anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Anasema, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Anasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Manake Yesu alitufunulia siri, akasema hatarudi Israeli mpaka pale ambapo watakapokiri kwa kinywa kwamba amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Manake mpaka watakapomkiri Yesu kwa vinywa vyao. Sasa basi, mpaka tunavyoongea hivi, historia hii ipo na ni kweli. Israeli ambao ni uzao mteule, ama nilikuangalizia jana kwenye maandiko, unahesabika kama mzabibu ulio hai ama mti ulio hai. Israeli ndio ambao wamemkana Yesu mpaka leo. Na mnajua iko wazi, kuna maandiko yanayoeleza ya kwamba Yesu alikwenda kwa walio wake wakamkataa, akaenda kwa wamataifa.
Manake sisi kuipata neema ya Kristo ni baada ya Waisraeli kumkataa Yesu. Mpaka leo nilikwambia jana, haizidi 25% ya Wakristo ndani ya Uyahudi. Haleluya. Kwa hiyo kundi mojawapo ambalo litaachwa kwa ukubwa sana ni Waisraeli, na nitakwambia mbeleni. Lakini kwa sasa nataka nikuoneshe kundi jingine ambalo litabaki, na nitakuonesha makundi sasa. Ndani ya hayo makundi yatakayobaki ni makundi gani? Ujiangalie na wewe kama umo. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la pili litakalobaki ni nusu ya kanisa. Andika nusu ya Wakristo. Nusu ya Wakristo duniani. Nusu ya Wakristo watabaki. Kumbuka, unyakuo sio mwisho wa dunia. Kuna wenye haki ama kuna wenye haki wanaohesabika kama wenye haki watabaki. Lakini kuna nusu ya Wakristo ambao watabaki, na hii haihubiriwi na watu, haiwekwi wazi, lakini mimi ninakupa maandiko leo ya kwamba kuna nusu ambayo itabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari tuendelee mbele? Uko tayari tuendelee mbele? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tunaweza tukasoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Andika tu kuanzia mstari wa kwanza. Nataka nikufafanulie ama nikufunulie uone namna ambavyo maandiko yanatufunulia. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25. Haleluya. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia yangu inagoma kufunguka. Ni nini shida? Haleluya. Dakika moja. Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, huyu ni Yesu alikuwa anazungumza kwenye Mathayo sura ya 25. Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kumbuka Jumapili nilikufundisha hii, ukienda kwenye Sunday Service YouTube utalikuta hili somo. Nilikuonesha namna ambavyo kuna kundi la watu watano, kundi la wanawali watano werevu na wanawali watano wapumbavu. Maana yake tunaoneshwa, ukisoma kwenye Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza, tunaoneshwa kwamba kuna baadhi ya Wakristo nusu, kwa sababu kama watano na huku watano maana yake ni nusu. Tumeelewana vizuri? Na nikakwambia wanawali ni akina nani? Mwanamwali au mwali ni binti asiyemjua mume, ambaye hamjui mume, manake ni binti ambaye amejitunza, ni binti safi ambaye hajamjua mume, huyu anaitwa mwanamwali. Na kama basi wanaitwa wanawali welevu watano na wanawali wapumbavu, manake hawa wote ni mabinti walio safi ambao hawajawahi kumjua mume. Manake hawa ni mabinti waliojitunza, ila mabinti 10. Lakini sasa changamoto inakuja, kuna wengine wapumbavu na kuna welevu. Sasa tunaposema mabinti kwenye ulimwengu kwa fasiri ya kibiblia, Mwanamke ama msichana ana maana gani? Ni alama ya nini kibiblia? Msichana ni alama ya kanisa, ama binti ni alama ya kanisa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo sasa usikilize na usikilize vizuri. Tunapooneshwa kwa habari ya makanisa tunapooneshwa kwa habari ya wanawali watano werevu na wanawali watano wapumbavu. Manake hawa ni kundi la watu 10 ambao ni namba kamilifu, lakini wanapogawanyika watano watano manake ni nusu. Manake tunaoneshwa kwamba ni kikundi cha Wakristo ama kikundi cha makanisa au ni kanisa ambalo nusu ya lile kanisa ni wapumbavu na nusu ya kanisa ni werevu. Tumeelewana? Kwa sababu nikakwambia kanisa sio jengo wala dhehebu. Sawa? Kanisa ni kusanyiko la Wakristo wote. Hii ndiyo maana ya neno kanisa. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya mabinti kwenye kitabu cha Mathayo 25:1, wanawali, manake anazungumzia mabinti ambao wamejitunza, ambao ni makanisa safi yanayokemea dhambi, yanayosimamia amri za Mungu, wanatenda mema hawa, lakini wanaonekana wapumbavu. Hawa nao wataachwa wakati wa Kristo kuja. Kigezo gani kinachowafanya waachwe? Kulingana na maandiko ya kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza, tunaoneshwa kilichowafanya wanawali wapumbavu kuachwa, ama ya kanisa kuachwa na bwana harusi, ama kuachwa na Kristo wakati wa unyakuo, ni kwa sababu walikutwa taa zao hazina mafuta. Walikuwa na taa lakini hazina nini? Mafuta. Tukaangalia mafuta ni nini? Mafuta ni nini? Mafuta ni nini? Hiyo sauti nasikia ni watu wawili tu hapa. Mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Manake Mkristo yoyote ambaye ni mwema, hatendi dhambi, hazini, haibi wala hadhulumu cha mtu, hawezi kuingia mbinguni kama hatokuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hapa, sema yeye. Sababu ya msingi ni kwamba wakati Yesu anaondoka, alilikabidhi kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Manake Yesu alisema, imenipasa mimi niondoke ili huyo msaidizi aje, maana nisipoondoka yeye hato. Akasema imenipasa mimi niondoke ili huyo msaidizi aje. Manake Yesu wakati anaondoka alikabidhi kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo atakapokuwa anarudi, anatarajia kulikuta kanisa mikononi mwake yeye aliyemkabidhi. Kwa hiyo kutenda mema, kuwa mwaminifu nje ya Roho Mtakatifu ni mateso yasiyokuwa na malipo. Nakwambia ukweli, asiye na Roho Mtakatifu hata urithi ufalme wa Mungu. Simple. Kwa sababu mtu yoyote aliye na Roho Mtakatifu ndani yake kuna udhihirisho. Hauwezi ukawa Mkristo na hakuna udhihirisho. Lazima uwe na udhihirisho. Wengi wenu mnataa lakini hazina mafuta. Mahali popote, kanisa lolote ambalo hawamsapoti Roho Mtakatifu, kwa mara ya kwanza leo nakwambia ukweli. Nakwambiaga ukweli siku zote, lakini leo nakwambia ukweli uliopitiliza. Kanisa lolote ambalo wanamkataa Roho Mtakatifu na kuzikana nguvu zake, kimbia. Kimbia. Kwa sababu maandiko yako wazi, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na hii ndiyo ishara ya wale wamwaminio Kristo. Ishara hii itafuatana, sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudia hiyo Mathayo 25, nilikufundisha yote. Lakini anasema ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 17. Bado tunaendelea kitabu cha Marko 16 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa 16. Tuanzie mstari wa 10 na ngapi? Na 6. Hapa ndipo nataka nikuoneshe wale watakaorithi ufalme wa Mungu wamewekewa mazingira mazuri. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Alafu imewekwa koma. Aaminie na kubatizwa. Sio kubatizwa tu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Alafu anakuja kukupa definition ama anakuja kukufafanulia huyo anayeamini anakuaga na sifa gani, ili kama wewe hautakuwa na hizo sifa, manake wewe si mtu unayeamini. Aidha uchague moja, kujiandaa kwa ajili ya hukumu kama alivyosema asiyeamini atahukumiwa, ama upambane uweze kuzifikia hizo sifa. Narudia, mstari wa 16 amesema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mstari wa 17 anatufafanulia anayeamini ni mtu yupi. Anasema na ishara hizi zitafatana na hao waaminio. Alalala. Ishara, kwamba ishara hizi sasa mziangalie, wale wenye kuniamini mimi watakuwa nazo, ambao hawatatakiwa kuhukumiwa, ambao wataokoka. Ishara zifuatazo. Namba moja, anasema kwa jina langu watatoa pepo. Hao wanaoamini. Waliowahi kukemea mapepo nyoosha mkono. Sio mimi, ni maandiko yamesema. Nyoosha tu mkono kwa uaminifu. Uliwahi kulitoa au kukemea kwa jina? Unajua kukemea alafu likakwambia wewe takupelekea moto wewe mwenyewe ni tofauti na kukemea. Kukemea mpaka litoke liseme natoka. Kwa sababu hajasema kukemea, amesema kutoa. Mimi nafuata maandiko mwenzangu. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Namba moja, shusha tu mkono. Namba moja. Namba mbili, watasema kwa lugha mpya. Namba tatu, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Na namba nne, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Manake kwa lugha nyepesi ama lugha rahisi, Yesu anasema nini? Anasema ya kwamba yoyote anayemwamini Kristo atadhihirishiwa nguvu, hatakuwa na maneno matupu. Wewe ni powerless, manake Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia Roho Mtakatifu hakai na mapepo. Manake ishara ya mtu ana Roho Mtakatifu, pepo hawezi kukaa ndani. Ukiona mizimu ya mababu inapata uhalali, majini wanapata uhalali, manake muda huo Roho Mtakatifu hajawahi kukaa ndani yako. Na kama Roho Mtakatifu sasa usihisi kama nakusimanga au nakusema vibaya, ni maandiko, kwa sababu nyinyi ni wepesi kutafsiri. Sikiliza, haiwezekani pepo na Roho Mtakatifu akakaa nyumba hii. Kuna watu niseme leo kwa uchungu, mna mapepo lakini mnakuja kanisani kwa kubipu. Yaani mlisharizika na hiyo hali. Ningekuwa mimi ningekuwa nashinda madhabahuni, ningefia madhabahuni. Kwa sababu hiyo ni ishara kwamba yani mbingu tumeelewana. Ngoja tuzungumze ukweli. Yaani kama jini anaweza kuingia ndani ya mwili wako, manake wewe uko tupu. Hiyo ndio principle. Hauna Roho Mtakatifu. Marko, niwekee kitabu cha Mathayo 12. Mathayo 12:43. Nataka tuangalie. Mathayo 12:43. Nataka nikuoneshe mtu gani ambaye anakuwa na mapepo, ambaye sasa huyu hawezi kurithi ufalme wa Mungu.
Mungu, my friend. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika, asifanye nini? Asipate. Twende mstari wa 44. Anasema alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Ishia hapo kwanza, usiondoe. Anasema anaikuta nyumba iko tupu na kupambwa, manake huyu mtu hatendi dhambi, huyu mtu ni mtakatifu, huyu mtu anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni mwema. Lakini angalia, imefagiwa na kupambwa, lakini hata akija aiona tupu. Manake mwili wako uko tupu ingawa wewe umepambwa na kutakaswa. Mwili wako uko tupu ingawa wewe hauna dhambi. Mwili wako uko tupu ingawa wewe hujawahi kumdhulumu mtu. Mwili wako uko tupu, hekalu lako halina Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna mahali unaweza ukapata msaada kama Roho Mtakatifu huna. Wapo Wakristo wengi wanaimba kwaya, wanatumika, wana bidii, lakini wana mapepo ya kutosha. Siwasemi vibaya wala siwadhihaki, lakini kuna wengine mapepo yana na wao wamelizika. Fia madhabahuni, tafuta kujua shida nini, usiridhike. Hasira ya Bwana inakuja, unateseka duniani na mbinguni huendi. Come on, wewe ni mtu aina gani? Umia, umia, tafuta kujua, kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba hauna Roho Mtakatifu. Mahali popote ambapo Roho Mtakatifu hayupo, jini ata. Mahali popote Roho Mtakatifu alipo, jini hakai. Hawawezi kukaa nyumba moja, roho mbili tofauti. Hawawezi kukaa nyumba moja. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema. Mungu mwenyewe amezungumza, haiwezekani mkakinywea kikombe cha mashetani na kikombe cha Mungu. Never. Mungu hashei ufalme na falme za giza. Hashei. I'm sorry kukwambia, hata kama unarogwa na unarogeka, manake Roho Mtakatifu aidha kazimishwa, yani mpaka wamepitisha wakafanikiwa, manake muda huo Roho Mtakatifu hakuwepo. Kwa hiyo unatakiwa kupambana mpaka arudi awe hai. Na Roho Mtakatifu hawezi kutokea tu kwa sababu unaomba sana. Roho Mtakatifu pia ni kujaa neno, kwa sababu neno la Mungu ndo linaachilia nuru. Huna neno, sio kama tunaelewana. Kwa anza tu kujipigia mahesabu, yani sasa hivi unalia ndio, lakini unaomba ndio, lakini kama Yesu anarudi paa, uanze kutafuta siti tu motoni kwamba mimi sasa, au labda kama atarudigi tena, kwa sababu haiwezekani. Nataka nikwambie hakuna Ukristo wa kawaida, hakuna Mkristo asiyesoma neno. Alafu hakuna kulaumu sasa hivi kusema oh, mimi macho yangu hayaoni au sijui kusoma na kuandika. Sasa hivi zipo mpaka Biblia za sauti kwenye. Unashindwa nini kwenda kununua simu ya 80,000 ya 100,000 ukadownload Biblia ya sauti, angalau ukawa unasikiliza usije ukaikosa mbingu. 100,000 inakuzuia kuipata mbingu. Unaosha zako vyombo unasikiliza, uko zako gengeni, uko zako sokoni unasikiliza, umevaa earphone unasikiliza maandiko, unajifunza. Naongea kwa uchungu, kuna muda nasikiaga vibaya kwa sababu katika mtu ambaye unajua, nilishawahi kuzungumza kikao kimoja na wazee wa kanisa, nikamwambia kuna muda mimi nasikiaga uchungu, unaweza ukaniona ninafoka, lakini nakuaga ninaumia kwa ajili ya watu wangu, kwa sababu kuna kitu nakuaga nimeshakiona kwamba kuna kitu kinatakiwa kutokea mahali. Kwa hiyo nakuwa kama nakulazimishia fanya. Kwa kuna namna waga nabadilika. Fanya wema, lakini wema pasipo Roho Mtakatifu hautakupeleka popote. Nakwambia ukweli. Na ninarudia tena, kuja kwako kanisani haitasaidia kama hutaruhusu kuja kanisani na ukawa serious. Kukaa serious na Mungu, kumtafuta Mungu. Ukiwa kwenye maombi uko serious, ufati mkumbo kwamba kama wenzio wanatania wewe acha watanie, pambana na hali yako. Unakuja unajifunza, unahakikisha ulichofundishwa unakifuatilia kinakaa. Biblia sio ya kulala nayo, nilikwambia. Biblia haiwezi kumlinda mtu.
Neno linapoingia ndani mwako ndilo linafanyika kuwa roho, kwa sababu neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo nusu ya kanisa wataachwa sawasawa na Mathayo 25:1 na kushuka chini. Nusu ya Wakristo wataachwa, kwa sababu Yesu ile first flight anachukua wale ambao ni Wakristo wasiokuwa na dhambi, waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo, lakini watakaokutwa wanang'aa, taa zao zinawaka, manake wameimarika, wako vizuri, wako rohoni masaa yote. Rabakatabashakataya. Wanafuatilia mambo ya kiroho, wana elimu ya Roho Mtakatifu, wanajitunza, wanashuhudia habari za utakatifu, wanaombea watu, wanatenda miujiza. Lakini leo yapo makanisa ambayo yanapinga miujiza, kweli si kweli? Hayapo makanisa yanayopinga? Yapo tena mengi wanaozipinga nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio? Haleluya. Narudia tena, nikuulize ndugu yangu, wewe kuna mtu amehitaji, unataka kusafiri, alafu unataka kusafiri, alafu katika kusafiri kwako unaamua kwenda kabidhi hazina yako jirani. Ambia jirani, na kukabidhi hazina yangu hii. Baada ya kumkabidhi hazina yule mtu, wewe unasafiri. Baada ya miaka miwili ukirudi, unaweza ukaitafuta hazina yako sehemu nyingine. Utaenda kuichukua kwenye mikono ya yule uliyemwachia. Ndivyo ambavyo Yesu alilikabidhi kanisa mikononi mwa nani? Mwa Roho Mtakatifu. Kwa uwe na uhakika anataka alikute kanisa mikononi mwa nani? Manake kanisa ambalo limejibidiisha kufanya mema lakini liko nje ya mikono ya Roho Mtakatifu, wamezikana nguvu za Roho Mtakatifu, wamemkataa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Hawa ni mmoja kati ya wanawali. Kweli ni waaminifu, ndio maana wanaitwa wanawali, lakini ni wapumbavu ambao wamemkana Roho Mtakatifu na mafuta yake. Sawa? Kwa hiyo taa zao haziwaki, kwa wataachwa. Umeona hata namna ambavyo mapepo yanaweza kumwingia mtu kwenye kitabu cha Mathayo 12:43 mstari wa 44, tunaambiwa kwamba pepo amtokapo mtu anaporudi anakuta nyumba imepambwa na kufagiwa. Manake huyu mtu hana dhambi, lakini nyumba yake iko tupu. Anaingia. Kwa nini anaingia? Kwa sababu hauna roho ndani yako. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Huyo ndio atazuia roho chafu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi ambacho mwanadamu hajui ni kwamba tuko katika vipindi vitatu vya maisha ambavyo tuliwahi kuishi hapa duniani. Kipindi cha kwanza ni cha Edeni ambacho Mungu alikuwa karibu na wanadamu. Sawa, ni vipindi vinne, sorry. Kipindi ambacho tutakuwa na vipindi vitano, kingine kitafuata. Lakini kulikuwa kuna kipindi ambacho Mungu alikuwa karibu na nani? Na wanadamu, na alikuwa anawatembelea wakati wa jua kupunga kila siku jioni. Alafu kipindi cha pili ni kipindi ambacho kilikuwa tunaweza tukaita ni kipindi cha uadui baina ya mwanadamu na Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa ukimkaribia mwanadamu, mwanadamu alikuwa pale pale. Hakuna mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumkaribia Mungu. Hii kwenye Agano la Kale walikuwa wakisikia kwamba Mungu yuko hapa wanakimbia. Lakini kipindi hicho Mungu alikuwa kwenye mission ya kumrudisha mwanadamu karibu, kwa sababu kusudi la Bwana ni kukaa na mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba kwa mfano wake kuliko hata malaika. Lakini amempa kitu kinaitwa dominion. Amempa the power to subdue and the power to dominate. Amepewa nguvu ya kutiisha, nguvu ya kutawala na nguvu ya kuamuru. Sasa huyu mwanadamu, lakini amepewa free will ambazo ni nguvu za kiungu peke yake. Sasa huyu mwanadamu, sasa nisikilize, Mungu anatamani kukaa naye karibu kuliko viumbe wengine wote wa dunia hii na walioko mbinguni. Kwa ndio maana alikuwa anaendelea kumtembelea Adamu. Sasa Mungu akiwa katika mission za kumtafuta mwanadamu, ndio akamtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo, akawa reincarnated, akavaa nini? Mwili, akazaliwa kama mwanadamu. Baada ya kushuka ndipo akaja akafanya nini? Akamkomboa mwanadamu. Ndio maana Yesu anaitwa Immanueli, Mungu pamoja. Maana Yesu alivyokuja naye, tulikaa naye, tukaishi naye. Sasa event ile kuna baadhi ya watu waliikana, Masadukayo na Mafarisayo na baadhi ya watu ambao walikuwa ni wafia dini kwa kipindi kile walimkana Yesu. Kweli si kweli? Sasa hatua ile ilipobadilika walikana, na hatua hii pia kuna watu wamekana. Hatua ya tatu ilikuwa sio Yesu tena kuwa Immanueli, kuwa karibu na wewe. Yani hakutaka tu awe karibu na wewe, ila hatua ya ngapi ambayo ni ya tatu, si ndio? Hatua ya tatu alitaka akae ndani yako. Roho Mtakatifu ni nani? Holy Spirit is Jesus unlimited. Roho Mtakatifu ni Yesu asiyezuilika. Manake sasa si tu kwamba anakaa na sisi jirani, yeye amehamia ndani yetu, anakaa ndani yetu, sio tu nje hivi, aliamua kabisa kuhamia ndani. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa basi kuna watu leo wamemkana kwa sababu, nisikilize nikwambie vizuri. Unajua kumwamini Yesu ni pamoja na kumwamini alichokiamini, pamoja na kuamini alichosema. Kwa hiyo mtu yoyote asiyemwamini Yesu ni yule anayemkana Roho Mtakatifu. Manake unashindwa kuamini alichokiamini yeye. Manake kanisa lolote ambalo linamkataa Roho Mtakatifu, wanampinga Roho Mtakatifu, wanamdharau Roho Mtakatifu, ni wanamkana nani? Yesu. Sio kama tunaenda sambamba watu wa Mungu. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Kwa kama unamwamini utaamini alicho. Watu wanazikana nguvu za Roho Mtakatifu mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Nataka bado nakuonesha kundi ambalo litabaki baada ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo sura ile ya Timotheo wa pili sura ya 3, tuanzie kuanzia mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema katika Timotheo sura ya pili kuanzia mstari, Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikana nguvu za nani? Za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Nenda makanisa mengi sasa hivi kuna watu wana doubt nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanaikana, wanakwambia, yani kuna watu sasa hivi wamejengeka kwenye ufahamu wao, wanaamini ya kwamba mchawi ama shetani ana nguvu kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu akifanya jambo wana doubt ile nguvu, wanaona Mungu hawezi kufanya. Kwa wao wanaamini mchawi anaweza kufanya ila sio Mungu.
Manake wanakana nguvu ya Mungu. Na hawa hawajaanza leo, walianza kukana nguvu ya Kristo. Wanamwambia kwamba huyu anatumia pepo anaitwa Beelzebuli. Yesu akawaambia mtu atasamehewa makosa yake yote, lakini yoyote atakayemdhihaki na kumdharau Roho Mtakatifu, huyu hatasamehewa. Haleluya. Yes. Kwa kuna unaweza ukaelewa kuna watu wangapi ambao wataachwa. Kwa haya ni makundi sasa, naanza kukuonesha nusu ya kanisa. Kwenye hiyo nusu ya kanisa nimeshakuonesha tabia, hulka ya kwanza. Kundi la kwanza nimekuonesha ni watu ambao hawawezi kufanya lolote, yani hawezi kuombea, hawezi kufanya. Kundi la pili ni hili ambalo wamekuja duniani kuwa Wakristo wa kawaida. Angalia hapa. Andika hivyo hivyo, waliokuja kuwa Wakristo wasiokuwa na faida. Yaani Mkristo ambaye hana faida kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuoneshe hapa. Haleluya. Nataka nikuoneshe Mkristo asiyejisumbua, si ndio? Asiyekuwa na faida kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ile 25. Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Wale watakaobaki, bado tuko kwa wale watakaobaki. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 14. Neno la Bwana linasema anasema Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14. Anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Sorry, tuanzie mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13 anasema, mstari wa 13 anasema basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Maana ni mfano, sawa? Anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku si nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, sema, Bwana, uliweka kwa talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Mstari wa 21. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari wa 22. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana, katika furaha ya Bwana wako. Mstari wa 24, akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe u mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiyekuwa na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Sikiliza, sikiliza. Anasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu mmoja aliyesafiri, na kabla ya kusafiri aliwapa watu talanta kwa kadiri, kila mtu kwa kadiri yake, kila mtu kwa uwezo. Manake tunachopewa tafsiri hapa, haukuletwa duniani kuja kuzurula, haukuletwa duniani kuja ule ushibe, ujenge nyumba, uzae watoto, alafu uokoke usubiri kwenda mbinguni. No, uliletwa hapa kuja kufanya mambo yako, lakini pia kuja kufanya makusudi ya Bwana. Maana yake hukuletwa kuja kuokoka tu na kusubiri kwenda mbinguni. Kuna kazi unatakiwa kuifanya. Kila mtu, kila Mkristo, nimekuwa nikikuimbia kila siku, hakuna Mkristo wa kawaida, hakuna muumini wa kawaida. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, hiyo ndio talanta. Sasa kila mtu alipewa tofauti tofauti. Kuna yule alipewa ya kuhubiri, kuna huyu alipewa ya kuombewa, kuna huyu alipewa ndoto, kuna huyu alipewa kushuhudia, kuna huyu alipewa hiki, kuna mwingine alipewa uwezo kwa njia ya kutoa sadaka ili awezeshe huduma iende. Kila mtu alipewa huduma kwenye ufalme wa Mungu. Sasa shida, tuna kundi kubwa la Wakristo ambao wanamkiri Yesu lakini ni wavivu, hawataki kujishughulisha. Hili ni kundi jingine ambalo litaachwa, kwa sababu mwisho Yesu atauliza, uliwahi kufanya nini duniani kwa ajili ya ufalme wangu? Ukiachana na kunikiri mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiachana na swala la wewe kwenda kanisani, kuna faida gani uliwahi kuweka kwenye ufalme wa Mungu? Manake wakati anauliza talanta, anauliza faida. Manake kuna watu mlipewa vipawa vya kuponya na kuombea watu, lakini hamtaki kujishughulisha kwa sababu ya uvivu. Kwa hiyo siku ya mwisho, siku ya unyakuo, unarudi na huduma yako, unaangaliwa, unaachwa. Ambayo subiri kwanza tukutane kwenye hukumu, kwa sababu unyakuo sio hukumu. Hukumu bado. Ulikuwa na kipawa. Hawa ni makundi ambayo yataachwa. Ndio maana anapozungumza kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza habari ya werevu, wanawali watano werevu na wanawali watano wapumbavu. Anapozungumza taa, taa ni huduma, taa ni talanta, ni huduma. Kinara cha taa ni huduma, alafu mafuta ni yule Roho Mtakatifu anayefanikisha ile huduma. Kuna watu mnazo taa zenu zimezimika kwa sababu hamjawahi kujibidiisha kutaka kujua kusudi la Bwana alilokuleta hapa duniani. Mungu hajakuleta duniani kuzurula. Wewe ni wa thamani. Kuna kitu ameweka cha thamani ndani yako, lakini kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii umejikuta unakuwa Mkristo wa kawaida, huwezi kushuhudia. Upo, hauna faida kwenye ufalme wa Mungu. Hili ni kundi ambalo Watatupwa, kwa sababu hawa wanafananishwa na yule aliyepewa talanta moja akaifukia. Sio mimi, ni maneno yameandikwa kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuoneshe raba kataba shakaraba. Ni watu gani watakaorithi ufalme wa Mungu? Bado tunaendelea. Watu watakaoachwa. Sawa? Kusudi la Yesu lilikuwa sisi tupate kuzaa matunda. Kila Mkristo kukombolewa na Yesu. Yesu hakukukomboa ili ukakae. Yesu alikukomboa ili ukazae matunda. Sawa? Sawa? Alikukomboa ili ukazae na matunda yapate kufanya nini? Ehe. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko yana flow hapa hapa. Roho wa Bwana ananipa. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Neno la Bwana linasemaje? Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana tuangalie kusudi la Yesu. Yohana 15 mstari wa 16 anasema, Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni. Kumbe swala la kuomba ukajibiwa linategemeana na matunda uliyoyazaa. Kwa sababu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Maana Yesu alituchagua na akasema nikawakomboa. Kusudi la pili la Yesu kutukomboa, kusudi la kwanza la Yesu kutukomboa ni kutuweka ili tukazae matunda. Sawa? Manake hakutaka ukombolewe alafu kakae. Manake ulitakiwa kukombolewa alafu uende ukazae matunda. Alafu namba mbili, anataka matunda hayo yaishe. Matunda gani wewe umezaa kwenye Ukristo? Matunda gani umezaa kwenye Ukristo? Una jambo gani umewahi kufanya ambalo unaweza ukasimama mbele za Bwana na kusema niliwahi kufanya? Kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia, nilikupa mfano jana. Alifanya makosa mbele ya Bwana kwa kufunua vyombo vya hekalu na kuwaonesha baadhi ya watu ambao hakutakiwa kufanya. Mungu akampitisha kwenye udhaifu wa mwili kiwango cha kufa, na akatumwa nabii kwenda kumwambia, akamwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, maana atakufa hakika. Na Hezekia alivyoenda kupeleka taarifa, alivyopelekewa taarifa ya kwamba utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, Hezekia aligeukia ukutani akalia sana. Akamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka siku moja niliyokwenda kwa uaminifu na kwa moyo wote nyumbani mwako katika hekalu lako. Mungu akakumbuka na akamwongezea Hezekia miaka 10 na mingapi? Na mitano. Nini ninachotaka kusema? Wewe sasa una jambo gani ambalo umefanya linaweza kukupa ujasiri wa kusimama nalo kumwambia Mungu kumbuka? Mwandishi mmoja wa nyimbo akaimba akasema, mbele zake Mwokozi wangu, je nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Hana tunda la kumpa. Kusudi la kukombolewa, ukukombolewa usubiri kwenda mbinguni. Hiyo ni mindset ya wavivu na ni mpango wa shetani kukuchengesha. Baada ya kukombolewa kutoka katika vifungo vya dhambi, ulitakiwa kwenda field na kuifanya kazi ya Mungu. Daudi wakati anaomba ukombozi kwenye Zaburi ya 51, ni Zaburi ya 51, ni Zaburi ya 50? Ni Zaburi ya 50, si ndio? Mbona mnanong'ona, hamna uhakika? Ndio ujue sasa watu wangu wasome Biblia. Zaburi ya ngapi ya toba ya Daudi? 51. Kuna mahali Daudi anamwambia Mungu ya kwamba nitawashuhudia watu habari zako. Manake msamaha wa Daudi wa kusamehewa dhambi, hasamehewi alafu aendelee kukaa eti kwa sababu ni mfalme. Anazungumza moja katika ahadi anayoweka ni kwamba nitakwenda kuhubiri habari zako na wenye dhambi watakurejea wewe. Hilo andiko lipo halipo? Lipo. Maana yake ni kwamba haukukombolewa kutoka kwenye vifungo vya dhambi alafu chekelea nimekombolewa kwa damu ya Yesu ukae. My friend, utaikosa mbingu. Mbinguni haviingii vinyonge. You must have something to show before the Lord. Unatakiwa kuwa na kitu ulichofanya. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali tunaenda sambamba. Sasa tumeona Yohana 15 mstari wa 16 tunafafanuliwa kwamba mtu sio kwamba kusudi la sisi kukombolewa ni kuzaa matunda. Sasa tunaoneshwa hapa kwamba kwa wale wasiozaa matunda wanafanyaje? Sawa? Haleluya. Maandiko yako wazi kabisa. Mathayo 3:10. Hawa ni watu ambao watabaki. Mathayo 3:10 sema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Haleluya. Haleluya. Lakini Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 19. Mathayo sura ya 7 mstari wa 19 anasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Sasa huu ni mti usiozaa tunda zuri. Je, usiozaa kabisa? Luka 3 mstari wa 9 anasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amka mtu wa Mungu. Amka mtu wa Mungu. Yesu anarudi. Yeye anarudi kuja kuiangalia talanta aliyoiweka kwako, kitu cha thamani alichokuweka wakati anakuruhusu wewe uingie katika hii dunia. Kumbuka, haukuzaliwa ili uje ukae, uje ule ushibe, usubiri kufa ama usubiri kwenda mbinguni. No, lipo kusudi ambalo Bwana aliweka ndani yako. Na ndio maana kwenye Agano la Kale kuna mahali maandiko yanasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Manake iko laana, manake kusudi la Bwana ni kila mtu apate kufanya kazi, kila mtu awe na tunda la kuonesha mbele za Bwana. Yohana 10 na ngapi? 15 mstari wa 16, si ndio? Imetuonesha mtu usiozaa matunda kwamba Yesu alitukomboa ili tupate kufanya kuzaa. Akasema sio ninyi mlionichagua bali ni mimi. Manake mtu yoyote ambaye hatozaa matunda, hawa ni kundi jingine la watu, watu ambao ndio maana unaona wanawali wangapi? Wanawali watano, ni nusu ya kanisa wanaachwa. Kwa nini hawa wanaitwa wanawali? Manake ni watakatifu hawa, hawatendi dhambi. Ndio maana wanaitwa ni mabinti safi bikira. Ndio maana wanaitwa wanawali, wako safi, hawamjui mume. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hawa wanaachwa kwa sababu taa zao hazikuwa na mafuta, kwa sababu hawakuweza kutumika, talanta zao hazikutumika. Walirudi kama yule mtu mmoja aliyekuwa amepewa talanta moja akaifukia. Mungu anataka faida. God is God of what? Ni Mungu aletaye faida, ni Mungu wa increment, ni Mungu wa ongezeko. Kama hauna ongezeko kwenye maisha yako, kinachoongezeka ni umri. Una kazi ya kujibu. Una kazi ya kujibu. Sijui kama kuna mtu mmoja anadaka. Simple tu. Tumeonyeshwa kwamba utakatifu hautoshi kuzuia mapepo kama hauna Roho Mtakatifu mwenyewe. Haikuta nyumba imepambwa na kufagiwa lakini iko tupu, manake Roho Mtakatifu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka tuende kwenye content sasa. Nimekuonesha watakaobaki, makundi yatakayobaki.